Hii ndoto inaashiria nini? Zuri bado yupo kikangoni. Kwa nini nimeota hivi?
Baba, baada ya kufurahi na ofa ya mada, tunakuja kukamilisha lengo na kusudio ambalo yeye kila dakika analizungumzia.
Alafu hata sijafaulu na sijapata hata chembe chembe ya mafanikio tuseme.
Kuna nini tena? Lipi jipya limetokea?
Kuna binti amepotea, Zuri kama unamjua. Unaona? Leo kama sio siku ya tatu, siku ya nne.
Hasa yule binti umemwacha na nani kule? Unaona umeanza kujisahau eh? Au kwa sababu unamuona yule ni mtoto wa kike, kwa hiyo unatoka tu. Unarahisisha yani. Unakuja huku kule unamwacha peke yake. Haya, akipotea, akitoroka, tutajibu nini kwa mada?
Alafu utamshirikisha na Madiba au ni mimi na wewe tu?
Swala la Madiba liko wapi ndugu yangu? Hapa tuko mimi na wewe, watu wawili Asiongezeke mwingine.
wawili tu. Mimi ndo napenda sasa mwanangu.
Sasa hilo jina uloniambia hilo Zuri nishalisikia hilo.
Acha basi.
Yeah.
Nilimleta home tukakaa wote watatu. Kicheko
Unavyoniona kwa muonekano wangu wa nje, mimi ni mwanamke, lakini hulka yangu mimi ni kama mwanaume jinsi alivyo. Huo ujanja ujanja wenu mnaofanya sasa hivi wa kusinzia humu utawakosti. Katika watu magaidi, mimi ni namba hii. Nyie wenyewe mnafuata nyuma yangu, na hii kazi niliwapa kwa sababu hii takataka hii nafahamiana nayo, ndio maana nikaona niwape nyie. Lakini mimi mwenyewe dili hizo naziweza sana. Hiyo ndio michezo yangu haswa toka nilipokuwa nikajielewa. Hayo ndio mambo yangu. Katika magaidi, tena wale magaidi wanaofahamika, wanaoogopeka, mimi ni gaidi namba 1, na sio Tanzania tu, mpaka kimataifa natambulika. Sasa nyie endeleeni kuleta ujinga ujinga wenu. Ikitokea, narudia tena kwa mara ya pili, huyu binti hayupo mikononi mwenu, sitowaelewa. Sitokaa nikawaelewa hata dakika moja. Unanielewa? Unanisikiliza kwa makini au unanisikiliza tu unanitolea macho?
Nimekuelewa madam.
Na jambo usilolijua, ukitaka kujua uhalisia wangu, ukitaka kunijua vizuri, kamuulize Madiba. Na siku nikikanyaga mguu wangu hapa nikamkosa huyu, nitawatafuna na kuwala mimi mwenyewe bila kujali kwamba mmenifanyia kazi kwa muda gani, imefikia wapi na inaenda vipi. Sitokaa nikamwelewa mmoja wenu hata dakika moja. Liweke akilini mwako. Na huyo mpuzi mwenzio akirudi hapa, mfikishie ujumbe.
Madam, tafadhali naomba uniwie radhi. Sikupenda kulala lindoni. Ila tokea jana usiku mbu, usingizi, na ukiangalia mara nyingi sana huaga peke yangu hapa lindoni. Madiba ananiacha, anaenda kufanya starehe zake huko. Sometimes anakuja amelewa, ananisumbua, na pia hanipi hata wakati wa kupumzika kama ulivyosema awali. Tafadhali madam, naomba uniwie radhi. Limejitokeza, halitajirudia tena na kuahidi. Naomba madam.
Kama Madiba anakuletea janja janja, anakuchachafya wewe, basi suala la malipo, mimi huwa ni mtu mzuri kwenye malipo. Nitakuwa namalizana na wewe mimi peke yangu na sio huyo Madiba. Liweke akilini mwako na lizingatie. Wewe fanya kazi kwa umakini na kwa weledi. Usijali Madiba yupo au hayupo. Kikubwa tu huyu binti awe mikononi mwenu na tutimize jambo letu kama inavyotakiwa. Msije mkaacha dili likaishia njiani. Hili dili likifeli. Hili dili likifeli. Wewe naona bado una relax hapa. Umelala, una enjoy. Siku zote wanasema dawa ya jeuri ni kiburi.
Sasa mimi dada yako kipenzi uliokuwa ukininafikia siku zote, hiki ndio kiburi changu. Natumai umekiona na bado utaendelea kukiona mpaka pale utakapopata adabu. Sawa mlimbwende wangu? Na ukileta mchezo, ukileta masiara, takutafutia vidume wa kushughulikia, maana naona hawa kidogo wanakulegezea, hawafanyi kama ninavyotaka mimi.
Niambie vipi, umefikia wapi kuhusu ile swala letu?
Kuhusu hiyo deal letu nimelifanya kama ulivyotaka, na sio tu kama ulivyotaka, zaidi ya ulivyotaka. Zuri tumeshamtorosha pale na yuko sehemu salama kabisa, yenye usalama wa kutosha. Ila kuna vitu vimebadilika kidogo, inabidi kuongea na bosi wako na tukutane naye kwa ajili ya mikakati ya hela, maana sidhani kama Odo na hela ya kutulipa sisi, na kama unavyojua kazi zetu.
Yaani ndio mnataka kunizunguka kwenye hii kazi, wakati kazi yenyewe au dili yenyewe nimeileta mimi hapa. Itakuwaje wewe unataka kukutana na bosi wangu eh?
Sikiza nikwambie Odo, sawa? Kwenye dili za pesa siku zote hakuna undugu wala hakuna urafiki. Tupo kwenye kazi, tufanye kazi. Si umenipa kazi na mimi ni mtu wa kazi, nimefanya kazi yako. Sitaki longolongo, sitaki ngoloanje. Mwite Chiko tuongee naye, tupe chetu tuwape chenu.
Sawa, nimekusikia, ila kumbuka kitu kimoja kwamba hii ni kazi na sote tunafanya kazi kama hizo hizo tu. Tutakuja tukutane sehemu ambayo sitoweza tena kuunganisha simu yoyote, naelewa? Alafu ujue ya kwamba mnajisahau sana, kwa sababu bila mimi msingeweza kumpata huyo binti. Lakini fresh tu, mimi nitaongea na bosi.
Oya, mimi nimemaliza.
Chiko, umeanza lini tabia ya kushika simu yangu na kuanza kupekenyua vitu vilivyopo ndani humo? Naongea na wewe, umeanza lini?
Sidhani kama kuna kitu kibaya chochote ambacho nimekifanya. Mambo ya kawaida tu.
Na ukijaribu kuangalia kuna vitu tu ambavyo nilikuwa nafanya huko. Kwa sababu kuna mtu nilikuwa anajaribu kunipigia kwangu, lakini kila muda inatumika. Kwa hiyo nikahisi labda ameniblock. Kumbe hata huko kwako inatumika.
Kwa dharura na hakuna jambo baya lolote. Kwa nini uchukue simu yangu pasipo ridhaa yangu? Lini umeanza kushika vitu vyangu? Au kwa sababu naishi humu ndani kwako unaona unanimiliki kwa kila kitu? Unavuka mipaka.
Naomba unisamehe kwa hilo. Kiukweli sikukuomba. Lakini kama ambavyo nimekwambia, hakuna jambo baya lolote ambalo nimefanya. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Kwa hiyo simu yangu mimi imekuwa ya majaribio kwako. Kwa hiyo kama unawapigia watu ambao sio sahihi, au kama unampigia mtu ambaye mimi sihitaji aione namba yangu, unafikiri itakuwaje? Iwe mwanzo na mwisho kunizoea na kuzoea kitu changu chochote kile.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba uniwie radhi kwa hilo.
Kupitia simu hii inawezekana Chiko akahisi chochote, lakini hapana, hawezi kuniona mimi mwenye dhambi kwa sababu ya ushahidi wa simu tu.
Nilimleta home, tukakaa wote watatu, kicheko kikaongea kabla ya maneno. Sikuwa na hatari, sikuwa na garoba, ila moyo ulisha.
Habari yako bosi?
Salamu, habari yako?
Nzuri. Bosi, nina habari nzuri kwa ajili yako. Hapa tunapoongea kuna watu ambao wamefanikiwa kumtorosha Zuri, na kwa sasa hivi yupo kwenye mkono salama. Na pia hao watu wanataka mabadilishano ya pesa ndio watupatie Zuri.
Wewe umekwambia wanahitaji shilingi ngapi?
Yaani kikweli sijui, kwa sababu inabidi uongee nao moja kwa moja ili wakupatie taarifa zote. Kwa mimi hapa siwezi nikakujibu chochote, ila tu ninachoweza kukuambia ni kwamba Zuri yupo sehemu salama.
Kwa hiyo una uhakika unajua alipo Zuri?
Ndiyo bosi, nina uhakika.
Madiba, sikuelewi na siwezi kukuelewa. Hivi kwa nini unaleta mambo ya kitotototo? Sio uliniaminisha kwamba yule ni mkono wako wa kulia kwenye kazi? Uliniaminisha kabisa ukasema yule ni rafiki yako unayemwamini katika kila kazi unaopewa wewe. Imekuwaje papa leo amefanya mchezo mchafu alafu unaniletea maneno yako kirahisi rahisi tu? Aya sasa, mhalifu wangu ameondoka. Na ile dawa uliokuwa ukimchoma bado ilikuwa haijafikia katika wakati ule wa kufanya kazi kichwani mwake. Unadhani mimi jamii iliyonizunguka itanielewaje? Nia na mazumuni ya kumteka Zuri ilikuwa ni mimi hapa nimpate Chiko tu na si vinginevyo. Sasa kama huyo Zuri ametoka, mimi najua wapi alikoenda na ni nini kitakachotokea mbele yangu. Madiba, nadhani hunielewi na hunijui vizuri.
Unanichukulia poa poa ukiniona mimi ni mwanamke. Fanya kile ulichoambiwa ufanye. Timiza jukumu lako. Sitaki kumpoteza Chiko. Narudia, sitaki kumpoteza Chiko.
Nisikilize madam, nisikilize na unielewe. Eh? Najua una muda mrefu sana mimi na wewe hatujapeana kazi, lakini before huko nyuma, unajua sijawahi kukuangusha. Kazi zangu waga ni lula na nyoosha. Eh? Familia hatuchambi hatukonyezi, waga hatunaga mbembembe wala mapelapela. Hivi tu nisikilize, na kuahidi nitampata Zuri kwa mikono yangu, aidha amekufa ama mzima. Kuhusu Papa, ondoa shaka, yule mimi ni kijana wangu. Mimi ndo nilimpeleka kwenye misitu ya Amazon na kumfundisha kulenga shaba, lakini pia nilimfundisha kupaki risasi kwenye magazine. Umenielewa? Na kutoa pia. Hivyo ana janja janja ya kunikimbia mimi ndani ya mji huu. Hii ni hatuchambi hatukonyezi. Kila kitu kinaenda sawa. Ondoa shaka, mtu wako nitakuletea.
Hivi Madiba, unajua wewe ni mtoto wa kiume? Yaani wewe ni mwanaume lakini mimi mwanamke ninaweza kutimiza kitu ambacho wewe mtoto wa kiume umeshindwa kutimiza. Mimi sijawahi kufeli hata mara moja kwenye mishe zangu. Iweje leo wewe mtoto wa kiume unashindwa? Sasa hayo maneno yako unaoniletea hayana faida yoyote kwangu mimi. Maneno mengi hayajengi chochote. Sasa ninachotaka kukuambia, ninachotaka ni matendo tu na sio kitu kingine chochote. Nakupa siku hizi uniletee mhalifu wangu, la sivyo.
Sikia mwanangu, nikwambie. Yaani kitu ninachokifanya sio kitu kizuri. Haiwezi kuwa mimi niwapatie kazi afu nizunguke. Hichi kitu kinaniuma sana, kinanikata na kinanichoma. Yaani kitu kidogo tu mimi nataka kumuona huyu mtu. Au uniambie tu location, itaenda mwenyewe.
Sikiliza nikwambie kitu wewe, sawa? Kwenye kazi hamna ujamaa wala hakuna undugu. Na nilikwambia kabla ya yote, na nilikwambia kaa chini na bosi wako, ongea naye vizuri. Nahitaji kuonana naye. Wewe una hela kunipa mimi Ojo? Una hela kunilipa kwa kazi ninayoifanya? Natumia nguvu nyingi na akili nyingi sana. Nitakaa chini na wewe, nitaongea na wewe nini? Ni hivi, ongea na bosi wako, mlete au nikutanishe naye popote pale. Anipe changu niwape mzigo wenu. Tofauti na hapo sina cha kuongea na wewe.
Sasa basi, sikia nikwambie. Kama ni bosi, sikupeleki kwa bosi, na kama ni hela sikupi. Kwa sababu mimi siwezi kukupatia hela, siwezi kukupeleka kwa bosi, alafu mtu mwenyewe simjui yuko wapi. Sijamuona, je, yupo sawa? Eh? Au kafa au anaumwa, sijui chochote. Kwa nini nikupeleke kwa bosi au nikupatie hela ili hali mimi siujui ukweli wowote?
Okay. Sawa. Unataka nitumie ubavu? Ndio hivyo. Basi fresh. Tafute zuri unavyojua wewe na mimi nipite upande wangu. Nini sasa?
Acha kutumia jazba. Mbona unanifanyia hivyo? Wewe ni mwanangu. Alafu mimi ni mama yako pia. Kumbuka hicho.
Kaa chini huko. Mdwanzi mwenzie ongeeni.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nitafanya kila kitu unachokitaka. Wewe si shida yako hela au shida yako bosi? Mimi nitakupeleka. Nitakupeleka. Ila ujue unanifunza kitu kikubwa sana. Ubaya ubwela.
Afu ubwela ubaya.
Ndio vile vile tu.
Baridi.
Tunapita mule mule.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba sasa.